Ili kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo, ambayo nikisoma kitabu cha Isaya 53 inaniambia ni nani atakaye funuliwa haya na maneno haya yamefunuliwa nani? Ninapoona siku ya leo tumejifunza na baba wetu askofu kuhusu maono yenye tunaona. Kuna yale ambayo ni yako mwenyewe, kuna yale ambayo inaweza kusaidia mwingine. Na hiyo maono, bila ukiwa mwinjilisti bila maono, hiyo ni wafanya kazi bure, kwa sababu ndoto hiyo inakuonyesha njia ambayo unaenda na mahala ambapo unagwama na Kristo ambaye anafanya kazi ndani yako.
Ndoto.
Kwa hivyo wacha tufanye kazi ya Mungu. Wale ambao wameamua tushikane tukiwa wengi ama tukiwa kama umoja, tutafanya kazi. Na mahala ambapo mnaona kama tunaweza kuwa tunaenda kando, tunarekebishana kwa sababu tunajifunza neno la Mungu tukiwa pamoja. Mbarikiwe.
Asante. Na leo unipatie kuvasi, unachapanga kavasi, weka basi moja ambayo ya ubiri.
Kabasi ya ubiri. Si nimeweka kitabu chenye nimefunuliwa ilikuwa hiyo Isaya 53 ambao kinasema ni nani ambaye amefunuliwa hayo na mkono wa Bwana umefunuliwa naye.
Leo Isaya. Asante. Ndio.
Kwa hivyo ukisoma hiyo kitabu kitakufundisha mingi kupitia.
Oh. Swali lingine.
Sasa mimi nimeona mkono wa Bwana umeweza kunifunuliwa kazi ya na ndio sababu nimeamua kufanya kazi ya uinjilisti.
Yeah. Yeah.
Amen.
Na kama nabii na sasa leo tumefundishwa tena mambo ya ndoto. Itakusaidia namna gani kwa huduma yako ya unabii?
Kwa hii huduma yenye ya unabii ninaona kwamba maono yenye niko nayo ikiwa ni ndoto ni ufunuo ambao unanionyesha mahala ambapo ninaenda, ikiwa ninaona kwa njia mzuri ama ikiwa ninapotea. Hiyo ndio mambo inaonyesha ndoto. Kupitia kwa ndoto ndio mwangaza kwa Waisraeli.
Ndio.
Amen.
Asante. Sema tu huyu unaweza keti.
Mimi ni mhubiri Margaret Phoebe Mnyodi, mwingine naitwa Mombo. Address yangu kuna jambo mimi mwenyewe nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimempenda Yesu, ndio maana Mungu pia amenichagua kuwa mhubiri, kwenda kuhubiria wenzangu ili tujifunze njia ya kupata toba kupitia kwa Yesu Kristo, ndio tujazwe na Roho Mtakatifu, ndio siku yetu ikifika ya kutoka duniani tutaenda kulaki ufalme wa Mungu. Kwa maana lazima upate toba na umchukue Yesu akuwe rafiki pamoja na wewe, kwa maana ndiyo kiongozi wetu. Kwa hivyo ni watu wote tunataka tupendane, kwa maana Mungu ametuweka tupendane.
Asante. Kohani ndio huyo.
Kohani.
Kohani leo mpaka ahimize watu wanene. Yes, kohani wetu.
Nashukuru Mungu kwa wakati huu, kwa siku ya leo, kwa ajili ya mapenzi yake. Tumeona wema wake, tumeamka kwa ajili ya jina lake. Nasema ni asante. Nawashukuru Waisraeli wote ambapo tunafanya kazi ya Mungu. Kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya uinjilisti. Tunapotoka naomba Mungu atuongoze. Na nawashukuru tena watoto wangu ninawaombea, napoandaa safari, napoenda safari, najua Mungu atazidi kuwatenda mema, atawafungulia njia, atawainua, watabarikiwa. Baba wetu askofu tunamwombea baraka na amani mahali alipo popote. Mungu akazidi kutembea naye, amtendee ishara na maarifa, amtende mema. Hata mama wetu Gladys tunamwombea, maana ndio mama wazazi wetu wa kiroho. Nawaombea Mungu azidi kuwainua, wazidi kutufunza mengi ambayo inaweza kufanya hii safari ya kuenda kwa mfalme. Wanatufunza ili siku ya mwisho tuone ufalme, isiwe tu kazi bure. Hiyo ndio nashukuru Mungu. Sina mengi. Kwa majina naitwa Pia Mwashi, mwinjilisti.
Tena kohani.
Tena niko kohani.
Kohani.